Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Natumai una afya njema kabisa. Na leo nataka nikuelekeze makosa ambayo watu wengi hufanya pale wanapoandaa na kupika mboga za majani, na hii hufanya mboga za majani kupoteza ubora wake. Na kosa namba 1 ni pamoja na upishi wa mboga za majani. Watu wengi wanapopika mboga za majani wanapika muda mrefu sana, na unapopika mboga za majani, kwa sababu virutubisho vyake hupotea kwa njia ya mvuke, hii inapelekea kupoteza vitamini C pamoja na vitamini B complex. Yaani ascorbic acid pamoja na vitamini B hupotea kwa kiasi kikubwa kwa kupitia mvuke, kwa sababu utakuwa unapika mboga za majani kwa muda mrefu mpaka ina change color, inabadilisha rangi yake. Hii ni hatari sana. Pale tunasema kwamba utakuwa unabaki na makapi. Hivyo basi tunasema kwamba ni vizuri ukapika mboga za majani dakika 3 hadi 5 inatosha, na huku umefunika mboga zako za majani ili mvuke usitoke nje. Kosa namba 2 ni pamoja na kutumia mafuta mengi sana unapopika mboga za majani. Yaani watu wengine wanapika mboga za majani kama vile wanapika nyama au samaki, yaani anamimina mafuta sana. Hii ni hatari sana. Tumia mafuta kidogo sana unapopika mboga za majani, matone kadhaa. Unaweza ukatumia mafuta ya zaituni, mafuta ya alizeti, mafuta ya pamba, lakini kwa kiasi ambacho kinahitajika. Tumia kwa kiasi kidogo, na hii itakusaidia sana. Na kosa la tatu ni pamoja na kutoosha mboga za majani vizuri. Watu wengi hukosea hapa. Yaani unakuta yeye anachukua tu mboga zake, ameshatoa huko juani, anapika haraka haraka tayari. Osha mboga za majani vizuri. Tena kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa chumvi au apple cider vinegar, ama unaweza ukatumia citric acid, tena maji ya moto. Hii itasaidia sana kuondoa vumbi, wadudu, lakini pia kuna madawa ambayo unapulizwa huko mashambani. Angalau inaweza kapunguza kwa asilimia kadhaa kuliko kupika mboga bila kuosha vizuri. Na kosa lingine namba 4 ni pamoja na kutokula mboga za majani katika ubichi wake. Mara nyingi utafiti unaonyesha kwamba kula mboga za majani katika hali ya ubichi wake kwa njia ya saladi ina manufaa makubwa zaidi kuliko mboga iliyopikwa. Unaweza ukachukua spinach, unaweza ukachukua carrot, unaweza ukachukua jamii za kitunguu maji ukatumia katika ubichi wake, cabbage, lakini osha vizuri kwa kutumia huo mchanganyiko niliokuelekeza, na hatimaye utapata virutubisho kwa kiasi kikubwa, kwani inatakiwa angalau asilimia 75 tule vyakula vibichi na asilimia 25 tule vyakula ambavyo vimepikwa. Na kosa lingine la tano ni pamoja na kula mboga za majani pasipo kuweka mafuta kidogo. Unajua, nikwambie kitu, mboga za majani inatakiwa uweke mafuta kidogo. Kwa niaba ya utafiti, ukiweka mafuta kidogo kwenye mboga zako, unaona, ukazichemsha vizuri, hii inasaidia ufyonzaji wa vitamini A, D, E na K. Inakuwa inafyonzwa kiurahisi zaidi kuliko unapokula mboga bila kuweka na mafuta kidogo. Kwa hivyo urahisisha. Hivyo tunashauri kama unaona ni vyema hata usipopikia mafuta, basi ukishapakua mboga zako vizuri kwenye bakuli, basi chukua tone au chukua mafuta ya karanga au mafuta ya zaituni au mafuta ya nazi kwa mbali sana au kidogo, unaweka pale kwa juu, unachanganya, unakula. I say unaenda kurahisisha ufyonzaji wa hivyo vitamini kwenda haraka zaidi katika mwili wako. Na kosa la sita ambalo watu wengi hufanya ni pamoja na kutokula mboga za aina mbalimbali. Yaani unakuta mtu yeye ni mchicha mchicha kwenda mbele, spinach spinach tu, cabbage cabbage tu. Changanya mboga za majani. Unaona, kwa wiki unaweza kula mboga za majani aina hata 7 au 5. Hii itakuimarisha zaidi, kwa sababu ukila mboga aina moja tu ni sasa na mtu anayekula tunda moja tu, utapata virutubisho vya aina moja, lakini unapochanganya utapata madini, vitamini mbalimbali ambayo inaenda kujenga mwili wako. Na kosa la saba ni pamoja na kutokula mboga zenye majani mazito. Zile mboga ambazo zina nyuzi nyingi, alafu ukiziangalia zinakuwa nzito sana. Hizi mboga zina manufaa makubwa, ingawa watu wengi tunayapuuza. Mfano, majani ya maboga, kisamvu, jamii za mlenda, majani ya kunde yana lishe ya hali ya juu sana ukilinganisha na mboga zingine hizi. Ila tu maandalizi na kipimo fulani kinahitajika. Usile kila siku, lakini at least huo unazitumia nazo, unazichanganya, ziandae vizuri, zitakusaidia sana. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza namna nzuri ya kuandaa mboga na uleje. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.